Tulia sana, na kazi kubwa tulioifanya ni kuwajenga watu katika kuthaminiana na umoja. Lakini pia sasa hivi idara yetu ya dawa tumeiagiza shule hadi shule kuangalia hali, na taarifa tulioipata hali sio nzuri, hali ni mbaya, kwa sababu watoto hawajui chochote kwenye dini yao. Kwa hiyo hao baadaye ndio yale mazao yetu ambayo yatakuja kutuibia, yanaturushia mawe, yataandamana yakisikia watu wanatakiwa kuandamana, kwa sababu hatukuwajenga, tuliwaacha, na mwisho wa siku hayo ni mazao yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo imefanyika kazi, na katika kuwasaidia kupeleka walimu kwenye kila shule tumefanya hilo, na tumefanya semina ya turuku tadris mara moja, na sasa tunatengeneza kufanya wiki nzima kambi wilaya hadi wilaya kwa walimu wetu wa madrasa. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, tunao wakina mama, jumuiya ya wakina mama ambao wanasoma ilmu ya dini na wako kama wakina mama 3,000 wako pale mjini, na hili tunataka kulieneza katika wilaya zote. Mheshimiwa Mufti, miradi mingine inaendelea. Hapa ulipo Same tuna shule ya msingi ya primary school, na juzi hapa wamenunua gari ya shule. Sasa sikwambii sehemu zingine, lakini nakuelezea kwa hapa mahali ulipo kwenye wilaya hii ya Same. Lakini mwisho katika kumaliza, naona kama watu wako taabani, wamechoka. Mheshimiwa Mufti, univumilie kidogo, nimuombe ndugu yangu Abdul Halim, iko kaswida moja naipenda sana, watu tu wachangamke ili uweze kusimama useme nao. Sijui, lakini nasia ewe maarifa yetu, hiyo kidogo tu watu wapate kuchangamka. Naam.
Yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako, maarifa yako, yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi.